Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Taasisi ya Uvuvi Zanzibar ZAFICO imesema inatarajia kuleta boti 100 za uvuvi kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo kufanya shughuli zao za uvuvi katika Bahari Kuu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mwezeshaji wa Taasisi ya Uvuvi Zanzibar ZAFICO, Dr. Ameri Haidar Mshenga amesema serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu imeagiza boti hizo za uvuvi kwa lengo la kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo kuvua Bahari Kuu. Ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuinua uchumi wa wananchi na taifa kupitia uchumi wa buluu.
Mbili. Awamu ya kwanza kuna boti 1000 Unguja na Pemba zinategemewa kutolewa ili wananchi au wavuvi wanaovua maji karibu, maji ya ndani, sasa wasogee mbali kidogo, kwa maana ya wasiondoke, waondokane na haya maji ya ndani. Lakini vile vile kuna boti karibia 100 hizo zinakuja ambao ni mpango wa wizara. Hizo ni kwa ajili ya hawa wananchi wasogee sasa kuvua, au wavuvi wasogee kuvua maji ya juu, wakaribie bahari kuu, ingawa bado hawataingia kwa sababu ni katika mpango wa kuwafanya wao wajue uvuvi wa bahari kuu na waanze kufanyia mazoezi, kwa hiyo watasogea bahari kuu.
Aidha, Dr. Ameri amefahamisha kuwa taasisi yao imedhamiria kujenga vyumba maalum vya kuhifadhia samaki katika kila diko Unguja na Pemba ili kuweza kuhifadhi samaki wengi na kuuzwa katika soko la ndani na nje ya nchi.
Uchumi wa bluu kujenga vyumba vya baridi katika kila madiko ya Unguja na Pemba, vyumba vya baridi ambavyo vitahifadhi walau tani 100 za samaki kwa kila diko. Wakisha kuhifadhiwa, ina maana kwanza tutakuwa tuna sehemu ya kuhifadhi, lakini la pili, sisi kama ZAFICO tumefanya utafiti wa masoko na tumeshapata masoko tayari. Tuna masoko mpaka ya Marekani, kuna masoko kama vile ya Kongo, Rwanda, Burundi na nchi nyingine za majirani. Kwa hiyo swala la masoko hatuna shida nalo, yani hatuna tatizo nalo, ni kwamba lipo na hata nje. Hivi karibuni sisi tutasainiana mkataba, memorandum of understanding na mteja mmoja kutoka Marekani.
Akielezea namna wanavyofanya shughuli za uvuvi katika Bahari Kuu, nahodha wa boti ya uvuvi ya Sehewa 2 inayomilikiwa na Taasisi ya Uvuvi Zanzibar Rashid Mohamed Rashid amesema awali walikabiliwa na changamoto ya mitego kuwa mdogo, hali iliyopelekea kutofikia malengo aliyojiwekea katika kufanya shughuli zao hizo. Hivyo kupatiwa kwa mtego mpya na wa kisasa kutapelekea kupatikana kwa samaki wengi kama walivyotarajia.
Ilisababisha miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa tunatufanyia kechi ikawa ni ndogo. Kwa mfano main line, kwa sababu ule mtego ulivyo, kuna main line alafu kuna branch line. Nikizungumza hivyo ni kitaalamu, maanake kuna ule kamba yenyewe ambayo inashikilia zile branch line ambazo zinakuwa na hook. Sasa main line yetu tulikuwa tunatumia ilikuwa ni mshipi kama huu, sawa. Halafu tulikuwa tunatumia branch line mshipi vile vile kama huu ambao ni mwembamba kidogo. Sasa hivi hii mshipi mnene ambao tunatumia kama branch line, main line by that time previous ile mtego wetu, sasa hivi tutakuwa tunatumia huu kama ni branch line wenye diameter hii ambao ilikuwa ni main line.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuinua uchumi wa nchi kupitia uchumi wa buluu ili kuwawezesha wananchi kuzitumia fursa mbalimbali zilizomo katika bahari. Lela Hamisi, Island TV.